Waifu wa ndugu yetu kupewa zawadi kutoka upande wa pili. Wambea wanasema au upande wa mume hauna hela, hatujaona zawadi kubwa. Wambea wanasema mzee baba kwa nini amekubali zawadi hiyo? Kumaanisha kwamba marani yatakuwa mengi kutoka upande wa pili. So amempa zawadi mke wako bwana. Inasemekana lakini eti misimo mjumbe hauawi. My brother Haji Manara.
Halo?
Hello, salamu alaikum.
Asante.
Kwema kwema, msemaji wetu.
Kwema.
Msemaji wa timu kubwa Tanzania.
Naam.
Ndugu yako bwana hapa wadamu naitwa Soudy Brown, kipenzi kabisa, ndugu yako anayekupenda kuliko wote.
Mhm.
Sawa sawa. Bana, hapa nilikuwa nimekaa na askofu.
Ah.
Anasema bwana eti yani pale ulipokubali eti kupokea tu Vanguard la Yanga, manake eti umekubali yani wao Yanga yani kama vile kutudhalilisha miaka yote.
Aba wewe sikiliza bwana. Wewe unajua watu tuko katika vacation sasa hivi, tuko katika honeymoon. Unaleta habari zako za kinduza nduza. Wewe vipi? Ha, shekhe? Mimi niko zangu honeymoon sasa hivi, unaletea mambo ya kibwegebwege sijui nini. Ndio nini sasa unaambia askofu mara tunanitajia padri mara unanitajia sijui nani. Ah, mbona unanitajia vitu vya ajabu ajabu?
Sasa
Ah, wewe hujui kama mimi niko katika honeymoon. Hivi huyu ina heshima na honeymoon ya watu. Kwa mfano ingekuwa honeymoon yako ungeweza kuichezea namna hii. Wewe unajua maana honeymoon? Hebu nenda katika Google afu ujue maana honeymoon.
manake nini?
Unalopoka lopoka, unajua maana honeymoon? Au unakaa tu unalopoka lopoka.
Honeymoon manake nini?
Wewe ndo ulikuwa hujui, katafute ujue. Yaani mimi niko katika honeymoon unacheza cheza na maswali yako. Si van si kitu gani?
So
Kwani wewe kwanza hujui kama mimi Ghalib ni rafiki yangu. Ghalib nimejuana naye miaka 20 nyuma. Wakati akiwa kama mimi tu Mswahili, anafanya shughuli zake, anaendesha biashara zake, yeye kanyanyuka kibiashara. Kwa hiyo urafiki wetu ufe kwa sababu sasa hivi ni tajiri. Maisha ya wapi? Kwa mfano wewe siku moja huyo askofu unaotangaza naye hapo kipindi akiwa tajiri, urafiki ufe kwa sababu yeye kamea Yanga au kamea Simba. Maisha ya wapi naleta hiyo Swahili? Huyu ni rafiki yangu na nishalisema miaka mingi, kwa miaka mingi, sio leo, toka Kariakoo.
Sasa
Sasa leo kwa tajiri, basi katoa zawadi ya gari kwenye harusi yangu, Rose na watoka mtaka nipe choo cha shimo.
watu wanasema kwa sababu yani wewe kupokea zawadi ya Yanga afu ukampa mkeo, yani kama koho koho koho.
Hapana, ile katoa kaahidi mimi nitatoa zawadi kumpa shemeji yangu, kwani kuna dhambi gani? Mimi sioni dhambi yoyote.
Yanga
Katoa ghalibu.
sio Yanga
Tena una yako vipi? Ushakula kwanza? Maana sio unapiga kelele kwa mwenzangu ujala. Ushakula?
bado, ila muda sio mrefu.
Ah, basi kama kwa ujala.
Sasa
Kwanza ngoja ujala kwa hiyo. Basi tukale kwanza afu ndo upigie simu. Maana tutakuwa tunaweza
kuna jambo moja hivi Wambea wanasema kwamba eti wanasema eti kwa nini unamvalisha pedopusha Shemera wakati ni vitu ambavyo watakiwa uone wewe tu, za kubana zile.
kuna nini? Wambea wa nini? Pedopusha ndo nini? Kwani wao mke wao wao makwao mbona hawazungumzii? Kila mtu kwa mamake anavaa nguo hizo, mbona hawazungumzii wao? Kila mtu ajishughulikie mwenyewe binafsi.
Asiko
Na kuambia hivi, kila mtu ahangaike maisha yake. Hii kufatana fatana, huu kavalisha petupusha, huu kamvalisha hiki, mnakuwa ndio maana hamuendelei. Watu mnazungumzia, kwani kila mtu asiangalie maisha yake? Hivi mimi level ya kunipangia mtu umri huu? Kwa hiyo wao Mungu ndo wanamjua sana, wao ndo Mungu wao peke yao, au sio? Kwamba wao Waislamu sana au wanafuata sana masuala ya dini au vipi? Kila mtu ana dhambi zake, kila mtu hapa mjini, kila mtu. Wewe ushakusikia mimi nazungumzia dhambi za mtu? Kila mtu ana maasi yake. Hao wanaosema hivyo ndo wakubwa wa kuzini, walevi na kitimoto wanakula, lakini kazi kuzungumzia masuala yao, maisha ya watu. Bange wanavuta, wanaloga watu, wachawi, watu wanafiki wanafanya, lakini kazi kuzungumzia maisha ya watu kila siku kusemana.
Hey.
Hasa mtu kukosa na kumvalisha mtu nguo na kwenda kumloga mwenzio au kumfanyia hasad, vipi dhambi mbaya zaidi? Hebu kila mtu ashughulikie maisha yake.
Bora skin tight.
Wewe mwenyewe uvae skin tight.
Bora skin tight.
Wewe kwani uvaage skin tight? Sina kuonaga na skin tight. Kwa nini unavaa hilo sura lako la bandia la kujificha nao binadamu? Wewe kwani ulipewa sura la bandia na Mungu? Mbona jificha sura lako? Shaitani mmarize.
Huku na huku, huku na huku. Hiyo
Huku na huku hakuna cha huku na huku hapa wewe. Kuna huku manake nini?
mimi nimekupigia kuuliza kingine kaka, mbona
Unipigie kitu gani? Unipigie kitu gani?
honeymoon ndefu?
Ha, sina hela.
Nyoko.
Sasa mbona hayo matumizi hayo
Mbona nini matumizi ya nini yako, hela zako, sababu yako.
si ungeenda hata kusaidia watu wenye changamoto?
Mzee Brown. Ishasaidia wengi, kwani mpaka niseme mimi nasaidia kwa ajili ya kusema, mimi nasaidia kwa ajili ya mimi na Mungu wangu.
Ah. Kuna yule jamaa wa perfume yule anakuulizia wa perfume.
Nyoko. Yule jamaa gani? Mwambie akaulizie, mwambie aende mapolisi.
Wapi?
Nyoko.
Do, nimekoma mimi.
Kwa koma na koma tena kupiga simu. Afu wewe una birthday yako, baada ya kuhangaika na birthday yako, kuto kuleta umbea unafiki tumekuja. Wewe si birthday yako leo.
Dela Boss perfume
De la boss nation. Sasa imefanya nini?
imeishia wapi?
Wewe birthday yako imeishia wapi?
Nakula raha tu hapa.
Basi na mimi nakula raha, niko bwana Sheikh, mimi niko Maldives. Mimi siko Afrika, mimi niko Maldives brother.
Ah.
Niko Maldives, naangalia samaki, naangalia dolphins, naangalia kingfish wanagonga gonga kwenye vioo. Wacha kunisumbua. Degeres, kweli.
Mtembezee simu Shemela kidogo tumsalimie. Halo? Halo? Haji Manara? Shemela? Halo? Halo? Du! Du! Nilivyo.